Okay, ni bajeti ya mwaka 2023-2024 yapita na kodi za maumivu. Dar es Salaam. Licha ya wabunge na wadau kwa wiki nzima kubainisha maumivu yanayoweza kujitokeza kutokana na nyongeza ya ushuru na tozo kwenye bidhaa maalum, serikali imetetea tozo hizo na bunge kuamua ziendelee. Bidhaa ambazo zitakumbana na kodi hizo ni petroli, dizeli, saruji, mafuta ya kula, ngano na bidhaa nyinginezo, na hivyo kufanya mwaka ujao wa fedha kuwa wa kufunga mkanda. Jana waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba alihitimisha hoja yake kwa kujibu hoja kadhaa zilizoibuliwa na wabunge kwa nyakati tofauti tofauti na wadau mbalimbali, akieleza dhamira ya serikali katika mapendekezo yake kwenye bajeti ya mwaka 2023-2024. Bajeti hiyo ilipitishwa na wabunge kwa asilimia 95 ya kura ya wazi za ndio, ikiwa ndio ya tatu tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi 19 mwaka 2021. Maeneo yaliyoibua mjadala bungeni ni pamoja na punguzo la kodi ya uagizaji wa ngano nje ya nchi kutoka asilimia 35 hadi asilimia 10 na kuongezwa kwa shilingi 100 kwenye mafuta ya petroli na dizeli na ongezeko la shilingi 1000 kwenye kila mfuko wa saruji. Mjadala wa bajeti hiyo ulianza Juni tarehe 19 baada ya Dr. Mwigulu kusoma bajeti hiyo akiliomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 44.39 na umekamilika, na sasa utekelezaji wake utaanza Julai mosi kama serikali ilivyopendekeza na kwa mujibu wa sheria ya fedha ambayo pia ilipitishwa jana na kanuni zake. Wakichangia mijadala kwa nyakati tofauti, baadhi ya wabunge walioji kuongezwa kwa shilingi 1000 kwenye saruji, wakitaka serikali kufikiria upya suala hilo kwa sababu litawafanya watu wa nchi kushindwa kumudu ujenzi wa nyumba bora. Pia wabunge wengine walisema ongezeko la shilingi 100 katika mafuta ya petroli na dizeli kutasababisha ugumu wa maisha kwa Watanzania. Na kuporomoka kwa bei ya alizeti pia kuliwaibua wabunge wengi kwenye mjadala huo, wakitaka serikali kutoshusha ushuru wa mafuta ya alizeti yanayotoka nje ya nchi ili kuwalinda wazalishaji wa ndani. Catherine John, mkazi wa Mbagala, akizungumza hali hiyo alisema kuondolewa kwa kodi kwenye mafuta ghafi ya kupikia yanayoingizwa nchini kutarahisisha upatikanaji wa bidhaa hiyo muhimu ambayo ilikuwa imeanza kushuka bei na kuwa huenda ushindani wa mafuta yanayozalishwa ndani ukawa mkubwa na kuathiri wazalishaji. Na uamuzi huo wa Buberwa Kaiza, huyo ni mchambuzi wa masuala ya siasa, ameendelea akisema kwamba serikali kuweka kando mapendekezo ya watu kuhusu bajeti hiyo hakulengi kuboresha maisha yao. Alisema utetezi wa serikali kuwa tozo hizo zinaenda kuboresha maisha ya wananchi yenye makubaliano nao. Alisema kuna umuhimu wa serikali kuzingatia matakwa ya wananchi. Hivyo alitolea mfano mwaka uliopita kuwa serikali ilipoweka tozo kwenye miamala ya simu, lengo lilikuwa ni uboreshaji wa maisha ya wananchi, lakini bado changamoto zinaendelea kuwajibika na kuwagubika. Ni muhimu kwa bajeti ambayo inatokana na matakwa ya wananchi. Mfumo uliopo haupo kwenye udhibiti wa wananchi, mambo yanayofanyika kiutawala zaidi badala ya kuwa kisiasa. Hivyo wanafanya chochote kwa kuwa wanajua walichokiandaa hakijatokana na wananchi wenyewe, alisema. Maoni ya wadau hao hayana tofauti sana na ya Profesa Humphrey Moshi, mhadhiri wa uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, aliyesema kupitishwa kwa bajeti hiyo kuna tafsiri Kwamba mzigo wa gharama za maisha utaongezeka kwa wananchi. Hivyo hakutakuwa na ahueni katika maisha kwa wananchi wa kawaida. Bajeti itachochea mfumuko wa bei na hasa walipogusa katika eneo la mafuta. Mafuta ni kichocheo kikubwa cha mfumuko wa bei. Unapogusa eneo hilo unapandisha gharama za kila kitu, alisema. Naye Profesa Moshi anaungwa mkono na mtaalamu wa uchumi Oscar Mkude aliyesema ushuru uliongezwa kwenye mafuta utabadili bei ya bidhaa zote kutokana na nishati hiyo kuwa muhimu katika usafirishaji. Hivyo kuhusu saruji, naye Bwana Mkude alisema ongezeko la ushuru katika saruji kutachangia kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo na kumuathiri mwananchi wa kawaida na kufifisha sekta ya ujenzi. Okay, nayo tozo kwenye mafuta. Akijibu hoja kuhusu swala hilo bungeni, Dr. Mwigulu alisema serikali inafanya ufuatiliaji wa mafuta kwenye soko la dunia na kuwa ikitokea mafuta yakapanda bei, serikali itaweka ruzuku kama ilivyofanya siku za nyuma. Ikitokea bei ikashuka kwenye soko la dunia, si vibaya serikali ikakusanya tozo hiyo ikapeleka kwenye miradi ya kimkakati, kwa sababu hata ikipanda kwa sababu nyingine, Rais Samia amekuwa akiwapa nafuu wananchi, kwani kwa nini upate shida, alihoji waziri huyo. Na miradi hii mtaona faida zake ikikamilika. Tunapojenga barabara za lami, hatuna maana kwamba barabara hizo tutakwenda kukusanya hela, lakini shughuli zile zinazorahisisha maeneo ndiyo zinatuletea tiba kubwa, aliweza kuongeza. Na kuhusu ongezeko la tozo kwenye saruji, Dr. Mwigulu alieleza kwamba Tanzania imejengwa kwa misingi ya ujamaa kwa namna kwamba mwenye nacho aweze kuwasaidia wale ambao hawana uwezo hata wa kwenda shuleni. Okay, hivyo Dr. Mwigulu aliwaomba Watanzania kukubaliana na maoni ya serikali hata kama yanawaongezea mizigo ni kwa ajili ya watoto wao. Alisema fedha hizo zinakwenda kutengeneza taifa lililo bora sasa na miaka inayokuja. Okay. Nao wauza mafuta Waronga. Wauza mafuta Waronga, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wauza mafuta Tanzania TAOMAC Rafael Mgaya alisema shilingi 100 iliyoongezwa inakwenda kukuza gharama za uendeshaji katika biashara, kwa kile alichokieleza kuwa mbali na kuuza mafuta wao pia ni watumiaji wa bidhaa hiyo. Okay, naam. Hivyo alisema kupitia tozo hii inaongezwa muda ambao hakuna ustahimilivu katika soko, kwa kile alichoeleza kuwa upungufu wa dola uliopo kwa sasa unafanya kampuni kukosa uhakika wa kupata mafuta katika miezi inayofuata. Na kuhusu hoja ya ngano, Dr. Mwigulu alisema punguzo la ushuru kutoka asilimia 35 hadi asilimia 10 kwenye uigizaji wa ngano kutoka nje ya nchi itawahusu wanunuzi wa ngano ya ndani pale ile ya ndani ikiisha anapewa ruksa ya kununua nje kwa bei iliyo nafuu. Hivyo haijapunguzwa ili anunue ngano ya nje aache ya ndani, ila anapewa nafuu pale anapokuwa amenunua ya ndani. Kwa hiyo anapewa motisha ya kununua ngano ya ndani. Mtu mwingine ambaye haagizi ngano ya ndani hanufaiki na hivyo do that mission, yani punguzo la kodi. Alisema, alisisitiza kwamba uratibu wa uagizaji ngano nje utaratibiwa na Wizara ya Kilimo. Okay. Na kuhusu mafuta ya kula alisema serikali imeliingilia jambo hilo ili kutoa unafuu kwa wazalishaji wa ndani ili mafuta ya ndani yasije yakazidiwa na yale ya nje. Lengo ni kutoa nafuu kwao wazalishe zaidi.
Okay. Naye mbunge wa Iringa mjini CCM Jessica Msambatavangu alisema kwa upande wa ngano, Tanzania haina uwezo wa kujitosheleza kwa kugawa mbegu kwa wakulima, hali ambayo inahitaji bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi. Hivyo ukiweka makodi makubwa hutaweza kuvutia wafanyabiashara kuingiza bidhaa hiyo. Kuweka kwa kodi hii kutasaidia wasiache kuagiza wakati tunaendelea na jitihada za kuongeza uzalishaji, alisema. Aliweza kusema hivyo. Hiyo ndiyo sakata ambalo limeweza kutokea kule bungeni baada ya bunge la hapa nchini Tanzania, licha ya wabunge na wadau kwa wiki nzima kubainisha maumivu yanaweza kujitokeza kutokana na nyongeza ya ushuru na tozo kwenye bidhaa muhimu. Serikali imetetea tozo hizo na bunge kuamua ziendelee.